Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mwambusi aunda vikosi vitatu YANGA. Mwambusi aunda vikosi vitatu YANGA. Unaambiwa kocha wa muda wa klabu ya Young African Yanga Sports Club Juma Mwambusi amedhamiria kufanya kweli kwenye michezo iliyosalia baada ya kukigawa kikosi hicho kwenye makundi matatu ili kutengeneza silaha ya kupata mabao. Mwambusi amekuwa akigawa YANGA makundi matatu kwenye mazoezi ya timu hiyo, ambapo kuna kundi kazi yake ni kukaba na kundi lingine ni kutengeneza nafasi za mabao na kupiga cross, huku kundi lingine likiwa ni kazi yake ni kufunga tu. Beki wakati wa timu hiyo Dickson Job aliliambia Champion Jumatatu kuwa Mwambusi amekuwa akitengeneza uwiano wa timu kwa kufanya mazoezi ya mbinu ya kukaba na kufunga, na zoezi ambalo limekuwa likifanyiwa kazi vizuri na wachezaji. Kimsingi kambi yetu imekuwa ikienda vizuri sana, na kwa sababu amekuwa akisisitiza timu yetu kwenye kukaba, kutengeneza nafasi za mabao na kufunga kila wakati nafasi inapopatikana, jambo ambalo tumekuwa tukilifanyia kazi mara kwa mara kutoa matokeo chanya, alisema Job. YANGA wamekuwa wakifanya mazoezi kwenye uwanja wao wa Avic Town Kigamboni, sehemu ambayo pia wameweka kambi yao kwa muda wote ambao tangu wameanza msimu huu wa 2020 2021. Unazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya YANGA kwamba Juma Mwambusi ameunda vikosi vitatu YANGA ili waweze kuwa imara kabisa, lakini pia wapate kikosi ambacho kitaweza kufanya vizuri kabisa na lengo lao ni kutoa ubingwa msimu huu. Je, unahisi ubingwa utaelekea Jangwani au utaelekea wapi? Na Mwambusi unahisi ataisaidia vipi YANGA katika mechi zilizosalia katika ligi ya Vodacom Tanzania? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next, bye bye.